Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Basi wakati unaingia uwanjani uliniahidi mambo yanakwenda kuwa bulbul, lakini mambo yamekuwa magumu siku ya hii leo licha ya ushindi wa goli 1-0.
Yeah. Wale wetu kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, balozi wa Grant, niko fire, niko moto.
Aha.
Aliyekula kaka amekula, target ni alama 3.
Aha.
Tumepata alama 3.
Eh.
Tukiongoza na zile 3 tayari tuna alama 6, tunaongoza kundi.
Eh. Mlituambia mkono leo huyo anakula.
Hapana, hapana, mchezo wa mpira target kwenye mashindano kama haya target ni alama 3. Hata kama utafunga goli 1, utafunga goli 2, utafunga goli 3. Napongeza sana Mauritania, walikuja kwa mbinu mbadala, walitusoma baada ya kuona mechi yetu na Burkina Faso waje kwa staili gani, lakini hawakujua kabisa kwamba Guardiola Mnene akiwa na Morocco pamoja na Julio Robertino Pereira walikuja na mbinu mbadala.
Ah. Ah.
Target ni kupata alama 3.
Ah.
Show me the way.
Baba Esther.
Captain Ajayo.
Ah.
Nimefarijika sana.
Kapteni?
Ajayo.
Eh.
Nimefarijika, nimefurahi sana.
Eh.
Magoli kama yale wanafunga wakulungwa.
Eh. Kapiga kwa hasira pale.
Leo mtoto mdogo huwezi vitu kama vile. Alijua kabisa Watanzania target yetu, amini usiamini, mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu alikuwa anaangalia da shughuli shamba tano na kuwa.
Eh. Eh.
Show me the way kamnyanyua mama.
Eh. Kanyanyuka huko aliko.
Tumefarijika. Tumefurahi Watanzania.
Ugumu ulikuwa wapi sasa siku ya leo?
Ugumu vijana ile mechi ya Burkinabe walitumia nguvu kubwa sana.
Eh.
Hata mashabiki kama ulivyoona, ndio maana hata leo wengine ukuwaona wengi ile mechi tutumia nguvu kubwa sana.
Eh.
Kana kwamba leo hata wachezaji wetu walikuwa wametumia energy kubwa sana mechi ya Burkinabe. Kwa hiyo hawa jamaa Mauritania wanatujua vizuri, wanatujua vizuri sana. Na isitoshe mpira wetu wanaujua. Wamecheza vizuri, lakini sisi tumekuwa wazuri zaidi juu yao, na mchezo wa mpira ni filimbi ya mwisho.
Hem, jaribu kuzungumzia nafasi aliyokosa Nasoro Saaduni ambao wengi wameonekana kutupa maneno baada ya dakika zile za jioni anakwenda kukosa nafasi kama ile.
Tusimtupie maneno kwa sababu wale wote ni wachezaji wetu, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama yeye hakuwa na bahati yake ya kufunga, na ndio mpira. Unajua wengi wale walikuwa wengi wana pressure. Unajua unapoahidi kwamba goli moja si milioni 10, mwingine hata milioni 10 unajua hajawahi kuiona, yani ya kuishika au kugawana hivi na hivi. Lakini hapa goli moja milioni 10 lazima kidogo watu wapagawe. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo wasimlaumu sana, ni mchezaji wetu, tuendelee kumpa moyo, tuendelee kumpa nguvu, tuendelee kumjenga, ndio mchezaji wetu.
Unaonaje mwitikio wa Tanzania siku ya hii leo na kuelekea katika mchezo unaokuja baada ya ushindi huu?
Taifa Stars hapa juzi kati watu kidogo walikuwa wanaisusa susa, lakini sasa hivi Watanzania wengi nafikiri umewaona wapo, na nisiwe mnafiki wala nini. Kuna baadhi ya watani wangu na washangaa wanakuja kwenye mechi ya timu ya taifa, jezi hawavai, wanavaa mavazi yao tu ya nyumbani. Hii timu yetu wa Tanzania. Na rafiki yangu kipenzi, mimi nimesikitika sana kumuona, kumtaja naona aibu, kumtaja jina naona aibu, lakini nachotaka niwaambie hii ndio
Nani huyo? Nani huyo?
Jina lake la ukoo.
sio vizuri, lakini yeye mwenyewe kajijua na kaniona, nimefanya kumuuliza imekuwaje wewe hujavaa jezi ya timu ya taifa?
Pasi milioni.
Hii timu ni yetu sisi, ndio timu ya Tanzania.
Ni rafiki yako wa karibu.
Sana sana sana. Leo imeniuma sana, kuna yani leo imeniuma sana.
Tupe kodi jina lake linaanza na herufi gani?
Kila nikiangalia, sio vizuri unajua.
Kavaa jezi ya timu.
Yeye mwenyewe anajijua. Kavaa shati la nyumbani.
Kapteni. Ni kapteni nini huyo?
Hapana, mimi yani huyo ni rafiki yangu wa karibu sana sana na ni mtani kabisa wa jadi.
Nani huyo?
Kanisikitisha sana, kanisikitisha. Yeye mwenyewe anajua, akiona interview atajua.
Lakini
Tunazima mic pasi milioni mtaje.
Sio vizuri. Yeye mwenyewe kajijua, na mechi ya Jumamosi akivaa mavazi ya nyumbani namtaja live bila chenga.
Unamtaja live.
Bila chenga. Nitakuwa naona huyu sasa kashazoea.
Mechi ya kwanza alikuja hivyo hivyo pia.
Hivyo hivyo. Mechi hii kaja hivyo hivyo. Na sio peke yake, wako wengi.
Ungependa kuambia nini?
Kwanza nampongeza sana Akilimali Makame. Akilimali Makame nampongeza, ameonyesha ujasiria kwamba yeye ni Mtanzania. Amejitoa, amejipaka mpaka marangi ya bendera. Nampongeza sana katika watani wa jadi. Akilimali Makame nampongeza sana.
Kama jinsi jina lilivyo Akilimali.
Katumia akili nyingi sana, kapendeza kwanza, kavaa jezi ya timu ya taifa, kajipamba vizuri. Nimefarijika, lakini kuna wengine kabisa watani wangu nimeshangaa. Hii ngoma ni yetu sisi.
Hata kama wataisusa, lakini wajue na wao ni Watanzania vile vile.
Mnauonaje mwendo wa Stars sasa kuelekea kwenye ile kauli ya kusema ya kwamba hapa linabaki?
Ndio target yetu, lakini tumweke Mungu mbele na wachezaji nao kinachotakiwa wakipata nafasi wazifanyie kazi, wazitendee haki. Maana mpaka sasa hivi sijajua kabisa namba 9 wetu, goal getter wetu nani mpaka sasa hivi. Sijaelewa mpaka sasa hivi.
Sio Mzize.
Leo kidogo kaniangusha, nilikuwa naona muda mwingi hapa mwishoni alikuwa anaenda kama namba 11 pembeni, mpaka nikashangaa imekuwa kwa vipi? Akae pale akagombanie goli. Dakika zile ndo zile zile.
Kama alivyokuwa na Saduni pale.
Dakika zile ndo za Komajani Geradi. Saduni nimempongeza, hata kuna yule dogo mmoja anaitwa nani Totolu nani namba mbavu ule alicheza kwa tani si Yanga bia kacheza vizuri. Unaona kabisa jinsi walivyokuwa wanajituma. Tunataka wachezaji style kama leo wanajituma, wanapambana timu yetu.
PASI MILIONI unakwenda na usiku mwema leo.
Nimefarijika, nimefurahi. Sio masiala.
Juzi kashinda Shabalala ameshangilia Yanga, leo kashinda Kapombe ameshangilia wana Simba.
Hapana, hiyo unasema wewe. Mimi nachojua ameshangilia Tanzania.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Asante.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.